Kupiga kura. Hamjapenda wenyewe? Kura kupo. Alafu nyinyi ni vijana, lazima muonyeshe ustep. Basi naomba niongee na nyinyi. Nashukuru sana waheshimiwa meza kuu. Nakushukuru sana mwenyekiti mteule, itifaki imezingatiwa. Nawashukuru sana wapiga kura. Hili tukio sio dogo kama watu wanavyofikiria. Hata akina Makonda walianzia huku, si ndio eh? Wote walianzia huku. Mnachukulia kama mchezo mchezo, lakini ni jambo kubwa na ambalo linaangaliwa taifa, huku wanafanya nini. Mimi nayo machache ya kuongea na nyinyi. Naomba nianzie kwa aliyeteuliwa. Nikupongeze mwenyekiti, umepata kura za kutosha, lakini siwezi kupongeza wewe peke yako bila kuwapongeza ulioshindana nao, maana huwezi kujisifu unajua kukimbia na wanaokukimbiza pia wanajua kukimbia. Nimpongeze kwa kipekee aliyechukua nafasi ya pili kwa kupata kura 10 na kitu, sio haba. Na maana huyo ni mkimbiaji mzuri, na hizo kura zimepigwa zikimaanisha anachaguliwa mtu kulingana na weledi wake. Kwa hiyo hawa huyu mtu huyu ukae naye hata unapokuwa unafanya kazi, ujue una jembe unafanya nalo kazi. Naomba umshirikishe sana katika kazi zako. Jambo la msingi, naomba niwaambie vijana. Vijana tunakosea sana tunapokuwa na makundi. Makundi yanaharibu sana chama, lakini yanaharibu mahusiano. Na haya makundi sio kwenye chama tu, hata kwenye familia. Ukishakuwa mtoto wa mama wa kambo, huyu si mtoto wa mjomba, afu ampendi, mnafanana mama wa tumbo moja, matokeo yake ni ile familia inafanyaje? Inaharibika. Matokeo yake ni kukutana vitu inaitwa ukatili wa kijinsia. Kwa sisi kama Smaujata tunaendelea kuwaasa, acheni kufanya ukatili wa yani unaweza ukaamua ukajifunza kitu kwa mtu, ukaepuka ule ukatili na ukawa mwalimu mzuri kwa mwingine. Lakini tujifunze kuepuka ukatili bila kujua. Mtu anafikiri labda kumchoma mtu kisu au kumkata panga ndio ukatili. Hata kumsema kwa maneno ya kumkebei kama nilivyosema hapo mwanzo, kumsengenya pembeni, kumzomea, oh hilo limeshindwa, ni ukatili bado. Yule mtu mnamharibu kisaikolojia. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ndugu zangu, jitahidini sana kuwa wamoja. Huu ni uchaguzi. Yawezekana kulikuwa kuna makundi, kuna makando kando, naomba wote tushikane tuwe kitu hiki kimoja, sababu wote tunahitaji kuijenga Kitangili yetu. Na mimi nilipo waga kiferi kitu. Mimi niko Kitangili kwa sasa. Kwa hiyo naamini kabisa ikiwa na vijana wanaojitambua, vijana wanaohitaji umoja, vijana wanaohitaji kupiga kazi, nitakuwa na nyinyi bega kwa bega. Tumeelewana eh? Ndugu yangu Hawa, nakufahamu kwa muda mrefu sana. Kwanza mimi wakati namfahamu nilikuwa sijui kama ni mwana CCM au si mwana nini. Kwa hiyo tunafahamiana sana huko kazini. Maka ofisi yangu ilipo na kwake ilipo tuko jirani. Huyu binti ni mpiga kazi mzuri sana. Anapiga kazi, anajituma na anajitoa. Lakini pia binadamu hawezi kukosa mapungufu. Yawezekana na mapungufu yake kama nilionayo mimi, alionayo Mtaturu, alionayo Rama, alionayo Salvatore. Kila mmoja na mapungufu yake. Hata Angelina mwenyewe Mabula ana mapungufu yake, pamoja kwamba ni mbunge, ana mapungufu. Milanga na nini? Ana mapungufu. Kwa hiyo naombeni msimtuhumu au msimhukumu mtu kwa mapungufu machache, ni bali kukaa naye na mkayajenga na mkamrekebisha yale aliyokuwa nayo yabadilike. Ndivyo tunavyotakiwa kwenda. Sababu hata mtoto akinyea mkono kama mzazi huwezi fanyaje? Huwezi kuukata. Ndugu yako atabaki kuwa ndugu yako, kiongozi wako atabaki kuwa kiongozi wako. Naomba tumheshimu kiongozi aliyeteuliwa, aliyechaguliwa kwa kura nyingi, kwa kumpa ushirikiano, kwa kupa mawazo ya kujenga, mfikishie hoja yako. Asipoitekeleza ile hoja yako akaidharau, umempiga mara ya pili akaidharau, basi tambua huyo sio kiongozi sahihi kwako. Na kuna sehemu za kufikisha malalamiko yako, sio kwenda kukaa vigenge, kukaa kwenye kahawa na kumsema binti, kukaa kwenye vigenge kumsema kaka. Sijui mnaelewa vizuri? Yawezekana mimi utendaji wa Hawa nauona ni mkubwa, lakini wewe unauona ni fake. Na mimi vile vile, mimi katibu wa kanda. Kabla hapo nilikuwa katibu wa mkoa, lakini nimefanya vizuri nikawa katibu wa kanda, naongoza mikoa 6. Lakini wapo wanaobeza. Binadamu hatuwezi kulingana. Shaelewa? Wapo wanaofanyaje? Wanaobeza, lakini utendaji wako ndio unaokupeleka mbele. Kwa hiyo nawaombeni sana.
Tusibweteke na nafasi zetu tulizonazo. Mimi kuwa katibu wa kanda haimaanishi kwamba Smaujata au shujaa wa kawaida hawezi kuja kunishauri au kuniomba mawazo. Namsikiliza, namwambia hiki mpelekee katibu wangu wa chini, hiki mpelekee mwenyekiti wangu wa mkoa, hii mpelekee katibu wa kanda. Wasipomsaidia ndo anarudi tena kwangu na kufanyaje? Kulitatua mimi kama katibu wa kanda. Kwa hiyo hata nyinyi mpelekeni hoja zenu hawa. Sisi kama vijana tunahitaji 1, 2, 3. Katika zile hoja tano mtakazompelekea akifanikisha hata mbili, mshukuru Mungu, sababu si wote wanaofanikia kila kitu. Na ndio maana hata watu tuongoza wao wabunge wa mawaziri wakimaliza muda wao, hata marais wakimaliza muda wao, niongeze miaka mingine mitano na tufanye tutamalizia iliyobaki. Kwa hiyo hata hawa anaweza kana mapungufu yake huko nyuma, lakini hapa akajifunza kitu kupitia kwenu. Na hii pia changamoto ya katika upigaji kura, ameona kwamba sasa hapa nafuatiliwa, hapa nakimbizwa, hapa lazima apige kazi. Lakini niombe cabinet nzima ya uongozi wa vijana, naomba mnitafutie katibu haraka sana iwezekanavyo. Mwenyekiti bila katibu kazi hazifanyike. Sitaki kusikia lawama zinakuja kwa hawa ambazo alitakiwa zitumikie nani? Katibu. Tupo pamoja? Katibu ndo injini ya kila kitu. Kwa hiyo leo hii mtakuja kumlaumu hawa hajafanya 1, 2, 3, lakini hana katibu. Sawa, na kama kuna naye kaimu basi kama anafanya vizuri mpendekezeni hawe katibu kamili, watu hawa wafanye kazi kwa muhimili unaofanyaje? Unaofuatana. Lengo letu kubwa ni kuijenga Kitangili. Kitangili hii ni dhahabu, ni mali, watu hawajui tu. Kitangili hii, Kitangili ni kubwa. Kitangili hii ina vitega uchumi vikubwa kabisa. Hilo kisimo siko Kitangili au iko wapi?
Kitangiri.
Wengine wanasema Kirua, mimi ninachojua iko Kitangili.
Kitangiri.
Eh?
Rock City iko Nyamanoro.
Nyamano tena.
CCM Kirumba ndio iko Kitangiri.
Okay. Nataka niwaambieni kitu kimoja kwamba hii mitaa, hizi kata, hii mikoa tunaijenga sisi wananchi wenyewe. Tukitengeneza Kitangili vizuri hii, kila mtu atataka kuja kuwekeza Kitangili. Na wahakikisheni, ipo milima kabisa hapa inayoangalia ziwani. Kuna wazungu wanaitamani kesho na kesho kutwa kuja kuwekeza hapa, wao wanavuta upepo wa ziwani. Hela yote hiyo inakuja, hela yote inakuja, vijana mtahusika, mtapata ajira. Na kuomba dadangu hawa na wadau wengi, hawa na watu maarufu, hawa watafutie hawa vijana visehemu vya kujishikiza. Ukiona sehemu kuna mradi unajengwa, aidha Wachina wanajenga reli, wanajenga bandari, wanajenga magodauni, una uwezo kuwafikia, nifate mimi nikupeleke, waombee vijana hata ajira kwa muda.
Good.
Humu siamini kama kuna bisho anasema mimi siwezi kubeba jiwe, siwezi kubeba mchanga. Maliza shughuli yako, rudi nyumbani na kitita chako. Aliyekuwa anakuambia unabeba mchanga, unabeba jiwe, wewe una hela yako mfukoni. Ya bebe mawe yake, wewe una hela yako wapi? Mfukoni. Nahitaji ujitume kwa ajili ya hawa vijana waliokuchagua, wanakuweka kwa ajili ya kuwatumikia wao baadaye. Pale usipoweza kufika, wewe nishirikishe, niambie kaka yangu, natamani kufika sehemu fulani lakini nashindwa kufika. Nitakufikisha na nitakupigania, utawaombea vijana hata kwa gachuma. Kuna sehemu za kufanya vibarua. Na ninachoamini, akina mama ukiwawezesha wanaweza. Sauti ya mama akienda kwa mwanaume au kwa mkurugenzi au kwa injinia akaomba, naomba ka nafasi angalau watoto vijana wangu kama 20 wapate hapa nafasi, anasikilizwa kuliko mwanaume.
Kweli.
Wanapewa kipaumbele. Mimi
Sauti ya mama oye!
nitabakia kuwa kama nyongeza kufanyaje, kupush ili iwezekane. Na wahakikishieni vijana wenzangu, mimi sio mgeni Kitangili hii. Hata mwezi ulioisha nilikuwa mgeni rasmi hapa shule ya Mihama kwenye mahafali ya form 4. Umeelewa eh? Ninaamini nimewekeza kabisa na nimeshauri pale na nimeahidi na vitu naendelea kuvikamilisha. Kwa hiyo naamini Kitangili hii itajengwa na sisi wenyewe. Tunaelewana eh?
Ndio.
Tuepuke ile sifa ya huko mjini unajitambulisha mimi naishi Kitangili, wewe si sawa na Igogo tu. Hiyo sifa sio nzuri. Kwani wanasema wewe sawa na Igogo? Igogo wamejikalisha kama vile watu ambao wanahitaji maendeleo, wamefika sehemu kama mtu kwenye jiwe ni hapo kwenye jiwe. Hatuwezi kuishi hivyo, lazima tuchangamke. Kama barabara ilikuwa ipitike ipitike, kama kwa kuna maji afike, kama kwa mna mwewe fanyeje Ufike. Ndio maendeleo tunayoyahitaji sisi, na vijana hawa ndio nguvu kazi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo nimeongea mengi, nimekula muda wenu, lakini nahitaji kuongea nanyi kwa muda mwingine baadaye. Kikubwa nisichokihitaji mimi ni ukatili. Mimi kama bosi wa ukatili naendelea kusema ukatili ni marufuku. Nisisikie mtu yeyote anamfanyia ukatili Hawa kwa kumsema pembeni. Ni bora mara mia amfuata mwambie, Hawa nifuata niambie bwana Hawa alikuwa anatuudhi 1 2 3, hebu mwambieni. Nitamfikishia na ananisikiliza. Kuliko kuweka vigenge. Ukiweka vigenge mwenyekiti wake utakuwa na nafasi, sababu kazi zitakuwa zifanyiki bila ushirikiano wenu.
Ndio.
Niwaombe mlioshika nafasi zilizofuata, nyinyi ni mashujaa. Na
Mashujaa oye!
niwaombe kupitia kwa huyu binti, hawa ni shujaa tayari. Kupitia kwa huyu binti na wengine ambao hawajajiunga na Smaujata, naomba wajiunge. Nahitaji kuwa na Kitangili yenye mashujaa, ili hata anapopanda jukwaani kwenye siasa, kwenye nini, niwaongelee mashujaa wenzangu. Naomba wote tuwe kitu kimoja, tujenge nyumba moja, tushikane na viongozi wetu, tusifanyane ukatili wa namna yoyote ile. Ukisikia mtu anamwongea kiongozi wako, simama, sema a, funga mdomo wako. Mtu anamwongelea katibu, a, tafadhali. Huo ndio uongozi. Sio tena yule mimi mwenyewe nakwambia nilikuwa simtaki basi tu. Hatuwezi kwenda.
Kweli.
Hata Magufuli hawakuweka madarakani watu wote, lakini baadaye walikubali kazi yake.
Ndio.
Hawa naomba mchape kazi. Mimi ni mchapa kazi kweli na nitakuwa nakufuatilia. Nitakuwa nakufuatilia na nitakuwa nakuhimiza. Chapa kazi, kuwa na utu, wasikilize vijana, wafikishie kero zao. Kama nilivyokuambia zile ngumu naona kufika, nitakusindikiza, tutawasaidia vijana wa Kitangili. Mimi niko karibu hapa, mkiniita nitakuja.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Nakaa karibu na kwa Jamali Mneki pale. Kwa hiyo msije kusema labda ya jamani.